Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kusubscribe, endelea kucomment, lakini pia endelea kufuatilia, usikimbize video, endelea kuwa na sisi upate yale ambayo yaliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Leo tumeweza kumvamia ama kuingia katika jumba kubwa kabisa ofisini hapa ambako tumekuja kwa ajili ya jambo la kuweza kumfanyia interview maalum, exclusive maalum Daktari Sheikh Abulqasim, ambako moja kwa moja tuzungumzie yale ambayo yaliyokuwa bora. Langu jina ni Ramadhani, niko na Daktari Sheikh Abulqasim. Shekhe, kwanza maambukizi yaliyokuwa mema ni yale ambayo ya kusalimiana kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusalimiana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa sawa, mwalimu, naona sura yenye nuru na tabasamu, mambo yanaenda na harakati zinaenda.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Unajua kila unapopewa siku mpya Mwenyezi Mungu anakupa nafasi ya kubadilisha ama kutengeneza ulipokosea jana, uliposhindwa kufanya jana.
Ndio.
Sisi tunapopata siku mpya huwa tunataka kutumia kujifakhirisha zaidi. Lakini kumbe Mungu kaeka, bwana, nimekupa siku nyingine ujirekebishe kabla siku yako ya kuondoka haijafika. Kwa alhamdulillah tunapambana.
Na ulimwengu wa dua na watu waumini, mambo yanaenda hapa.
Mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda. Leo ni siku ya Ijumaa, kwa hiyo tupo kwenye mapumziko. Lakini siku za kawaida watu wanakuwa ni wengi sana wanaohitaji dua na mambo mbalimbali kutoka kwetu, kwa sababu tunaambiwa tufanye dua, yani bila ya dua hakuna kinachoenda kwenye ulimwengu.
Songea, kuna bibi nakumbuka alikwambia, bwana, mkifika tu Dar es Salaam kitu cha kwanza shekhe, nataka dua huko huko ulipo unisomee.
Ya, unajua watu wenye kuamini kwenye maisha, kwenye dua mimi nawafanyia dua watu wako Marekani, wako Saudi Arabia, wako Switzerland, England na sehemu mbalimbali, na wanatoa result nzuri, kwa sababu dua ya kufanya mbali huwa inakubalika pia na inajibu. Kama leo unaona hapa tunavyozungumza, kuna watu wako nje wanatuona live, yani kama tuko nao hapa. Mtu yuko Marekani, yuko wapi, kama tuko naye. Sasa ikiwa Mchina akaweza kutengeneza kitu cha namna hiyo, tunafikishiana hata pesa. Leo ukiomba pesa hapa, ukimtumia mtu wa mtu akutumia pesa kutoka nje inaingia. Sasa kama Mchina akaweza kufanya, Mungu anashindwaje kufikisha maombi yako kwa mtu ambaye yuko mbali? Kwa hiyo tuliomfanyia dua yule bibi, na alituambia alikuwa na jambo lake fulani hivi, tulimfanyia, Mungu akalijibu inshallah.
Daktari, bila kuchelewesha muda, kwa kile ambacho tunatamani kukiuliza hasa katika yale ambayo waliokuwa bora biidhnillahi alkarimu, watu wanatamani zaidi kujua mambo mbalimbali ambayo yaliyokuwa bora biidhnillahi alkarimu, na swali ambalo kila mmoja leo hii anatamani kulijua, na kutokana na mada ambazo ukiwa unazungumzia mambo mbalimbali ya twiba ambako Waislamu hata wale wasiokuwa Waislamu wanafuatilia kupitia Abulqasim Online TV. Hivi kuna athari gani ya kiroho kwa mwanamke ambaye ametolewa usichana wake kabla ya ndoa? Bimaana kwamba kwa wanawake ambao wale bado hawajaolewa, ama niseme kwa wanawake ambao kwa tafsiri wanasema ni bikra, hivi kuna athari gani kiroho? Lakini kuna siku pia nikapata kukusikia ukisema kuhusiana na swala zima, je, una deni la kichawi? Je, Mwenyezi Mungu umevunja mkataba naye? Je, umevunja mkataba na Mwenyezi Mungu katika mambo haya? Sasa je, kuna athari yoyote ambayo mwanamke aliyevunjiwa usichana wake na mwanaume, kuna athari yoyote ya kiroho?
Umeniuliza swala tata sana. Ni swala, wewe ni mtu wa tatu nadhani kuniuliza.
Ndio.
Sasa inaonekana watu wanatamani sana kujua, lakini wewe umelenga kiroho, si ndio?
Kiroho sasa.
Kiroho maanake katika ulimwengu wa roho kuna athari gani kwa mwanamke ambaye ametolewa usichana wake kabla ya kuolewa? Athari zipo kubwa sana, zipo kubwa sana, na hii nataka jamii ielewe. Kwa kuwa umeniuliza nitafunguka. Waliokuwa wakiniuliza wote walikuwa wananiuliza tu kwenye inbox zangu. Wewe unaniuliza public, Sheikh.
Yeah, kila mtu aelewe.
Sasa mimi nitajibu tu kwa sababu umeniuliza, na nitakapojibu, jamani, mimi nimeulizwa. Sikupanga kuzungumza hii mada, nimeulizwa. Kwa hivyo ni kwa sababu nimeulizwa, ni haki yangu kutoa majibu.
Sawa sawa.
Kwanza tunapozungumzia kiroho tunauzungumzia ulimwengu halisi. Unajua sisi tunaishi kwenye aina mbili za ulimwengu. Kuna spiritual na kuna physical. Sasa kiroho maana yake mahusiano yako wewe na Mungu direct, moja kwa moja. Mungu anahusiana na sisi kiroho moja kwa moja, sio kimwili. Mungu hana shida sana mwili wetu. Ndio maana Mungu anasema inna Allah la yanzuru aswarikum wala kuna aya inasema hivyo. Mungu angalii sura zenu, angalii mali zenu, angalii nini, walakin yanzuru ila qulubikum. Mungu anaangalia roho zenu, anaangalia ndani yenu. Sasa kuna athari gani? Kwa nini umelenga msichana, yani wa kutoa usichana wake? Kwa nini usiulize swali katika staili nyingine sijui, lakini labda kuna watu wanatakiwa kujua. Athari ziko nyingi mno. Mwanamke, msichana ambaye umezaliwa na wazazi wako, kama bado umeutunza usichana wako, congratulations, hongera na jitahidi sana kupambania. Wewe ambao usichana wako umeshatoka, tutajadili umetokaje, kwa sababu kuna athari kubwa kiroho na maisha yako yako pale. Mwanamke anapokuwa bikira maana yake ni nini? Maana yake kuna sildi Mungu ameiweka. Ile sildi ni mkataba baina yake na Mungu kwamba utakwenda duniani, hautokwenda kuvunja huu mkataba mpaka mimi nitakapotaka, nitakaporidhia. Ndiyo maana yake. Nataka wanawake waelewe hili. Unapoletwa na Mungu huko sildi, Mungu anataka siku ya kutolewa ile sildi utolewe hali ya kuwa Mungu karidhika. Mkataba wa kwanza. Kwa ule ni mkataba ambao wewe mwanamke umesaini na Mungu. Sasa ikitokezea mkataba ule umeuvunja kwa makusudi, kwamba mpaka unakwenda unaingia ndani unavunja huo mkataba, maana yake kwanza umemwambia, umemtukana Mungu, halafu umevunja uaminifu wako kwa Mungu, halafu umemfanyia khiana Mola wako. Kwa kawaida uta relax, uta enjoy, utaona kawaida. Lakini kwa Mungu anavyokuhesabu, mwanamke ambaye umetolewa bikira kabla ya ndoa, Mungu anavyokuhesabu kwamba wewe huna amana na yeye. Kwa ikiwa wewe umeweza kumfanyia Mungu khiana, Mungu anaruhusu matatizo yote ya mahusiano yapite hapo. Na ndio maana nataka nikupe tu research moja, maana wanasema if you have no research no right to speaking. Wazungu wanasema kama huna research usiwe unazungumza. Research inayokupa ifanyike, ifanye. Wanawake wengi sana waliotolewa usichana wao nje na ndoa zao, wengi sana hawaenjoy kwenye mahusiano. Mahusiano yao yanakuwa ni vurugu mno. Kwa sababu ikiwa Mungu umeshamuonyesha kwamba mimi sihitaji dhamana yako, Mungu anajivua kwenye masuala ya mahusiano. Mungu akishajivua hapo, atakaokuja ni kukuumiza tu, kwa sababu wewe mwenyewe ushamuumiza Mungu. Kwa hiyo kunapotolewa bikira, manake umemuumiza Mungu na Mungu na yeye anakuumiza. Ndio maana kwamba unapotoka usichana wako, maana yake ni kwamba umejiondolea dhamana kwa Mola wako, kwa mwanamke. Kwa mwanaume kuna athari pia. Mwanaume unapotoa usichana wa mwanamke nje ya ndoa, unapotoa usichana kwa mwanamke nje ya ndoa, maana yake kila analolifanya huyu binti, kila analolifanya kwenye mambo ya zinaa, unahusika.
Yaani kwa mwanaume yule ambaye labda tuseme alimuingilia mwanamke pasi na ndoa, aliweza kuingia naye katika mahusiano kisha akamtoa, hiyo tunasema bikra sasa.
Ndio. Ndio.
Ina maana naye ana dhima mbele ya Mwenyezi Mungu kupitia hili.
Ndio. Yaani kila mwanaume atakayefanya naye chochote kwenye uchafu wowote, yani mnagawana zile dhambi kama na wewe unafanya pale.
Wewe umelibeba.
Sasa fikiria, usijisifu tu, mimi yule mtoto nimemtoa mie, yule nimemtoa mie, sawa, anakutana na wangapi? Na anaokutana nao ujue unabeba. Ni kama Kabili na Habili. Kabili alipomuua ndugu yake, ndugu yake alipomwambia mimi sitonyanyua mkono wangu kukuua wewe, Mungu akamwambia mimi nitakulipia. Kwa kila atakayeua katika wanadamu, kila atakayeua kwa makusudi basi anapata dhambi kabiri. Kwa Kabili toka amefariki mpaka leo Dhambi zinaingia za mauaji, watu wanavyoua. Basi na wewe tena hiyo baba, usidhani kwamba ukifa inakoma, ukifa zinaendelea.
Kwa huyu binti.
Yaani si umemtoa bikira mtoto wa watu, halafu yule akawa anafanya machafu, basi ukiwa kwenye kaburi kila anayezini naye na wewe zinakufika, unasalimikaje? Ndio maana tunasema kuna hatari kubwa sana kiroho. Lakini pia kuna umwagaji damu. Bake bikira ni kumwaga damu, damu inamwagika. Si tunajua kuna kumwaga damu kwa faida na kuna kumwaga damu kwa hasara. Sisi tunaweza tunapopatwa na matatizo makubwa huwa tunachinja. Mtoto anapozaliwa anatakiwa achinjiwe. Mtoto wa kike mbuzi mmoja, mtoto wa kiume mbuzi wawili. Kwa ile damu ile ina maana. Kwa na wewe unapomtoa msichana usichana wake umemwaga damu. Sasa ile damu ni kafara. Ujue msichana huo usichana wako uliotunza una kafara ndani yake, kafara yako kwamba unatakiwa ukutane kwenye jambo la halali. Siwazungumzii wale waliobakwa, siwazungumzii hao waliobakwa, another case hiyo. Kwa mwanamke atasalimika, lakini kwa mwanaume aliyobaka ataendelea na matatizo yake, anabeba wale, another case. Sasa ikiwa msichana unamwaga damu yako ya kwanza ya usichana wako unamwaga na mwanaume ambaye si halali yako, manake jiandae kupigwa matukio tu wewe kwenye mahusiano yako. Na wanawake watakuwa ni mashahidi. Wengi waliotolewa bikira nje ya ndoa wanakula matukio sana. Chezea matukio sana sana kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulishamukhini Mungu. Mungu anakupaje wewe starehe tena kwenye mahusiano? Hakupi tena starehe kwa sababu ulishauvunja ule mkataba. Ukivunja tu mkataba hakupi mahusiano. Mungu alivyoandaa bikira kaandaa kwa watu wema. Ukiona hii aya kwa mfano hapa kuna aya Mwenyezi Mungu anazungumzia mahurulain. Umenistukiza shekhe. Nilikuwa sijajipanga sana katika, lakini nitazungumza kwa sababu tunajua tu sheria zinasemaje. Allah anasema fajannahunna abukara, tumewajalia au mahurulaini kuwa ni mabikira, huruban aturaba li ashabi yamini. Hizo bikira tumeziandaa kwa watu wema. Hizo bikira zipo kwa ajili ya watu wema. Sasa wewe utakapokuwa umehini, umeshatolewa ile bikira yako, maana yake ni kwamba wewe tena hufai kupata mtu mwema. Sio mimi, ni Qur'ani. Allah anasema kwenye Qur'ani, washabi aya imeanza hapa, inna anshanahunna inshaa faj'alnahunna abukara, sisi mahurulaini tumewajalia kuwa ni mabikra. Yani unapoingia peponi, wasichana unaokutana nao peponi ni mabikra. Bikra kwa ajili ya nani? Li ashabi liamini. Kwa bikra siku zote iko kwa ajili ya watu wema. Sasa wewe msichana mdogo wangu, binti yangu, ambaye unakwenda kuruhusu usichana wako unatolewa na mtu sio mwema, huyo anayekutoa usichana wako sio mwema. Kwa hiyo maana yake umekosa sifa ya kuandaliwa watu wema. Kwa sababu umekosa sifa ya kuandaliwa watu wema, jiandae na matukio. Wale ambao kwamba walikuwa hawajui, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, Mungu atakusamehe. Hata yule mwanaume ambaye nimekwambia zinaendelea dhambi, lakini ukikaa chini ukaleta tauba ya kweli, Mungu anazistopisha pale, mambo mengine yataendelea. Na wewe msichana ukikaa chini ukaleta toba kweli, Mungu atastopisha pale, maisha mengine yataendelea. Vinginevyo mnadhima kiroho, mmefungua milango ya kichawi. Kuna milango aina mbili inafunguka kwenye bikra. Kuna mlango wa kufungua kichawi na kuna mlango wa kufungua wa Mwenyezi Mungu wa neema. Unapotolewa bikra nje na ndoa, umefungua milango ya kichawi. Unapotolewa bikra ndani ya ndoa, umefungua milango ya kheri. Nadhani itakuwa nimejibu vizuri swala lako inshallah.
Sawa sawa. Sasa nini kifanyike kwa wale ambao madada zetu bado ambao wameathirika sasa katika hili na wapo katika kiroho? Tunasema mada tulikuwa tunazungumzia athari gani kiroho kwa mwanamke ambaye ametolewa usichana wake. Kwa huyu mwanamke ambaye ameathirika ama niseme anakutana na haya matukio, nini afanye ili aweze kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha ikiwa amevunja mkataba na Mwenyezi Mungu?
Kwanza kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, lakini pili kuna utaratibu mimi ningewashauri wafanye wanawake wote ambao wametolewa usichana wao nje na ndoa, kuna kitu nitawashauri wafanye, na wanaume wote ambao wamewatoa watu usichana wao nje na ndoa, kuna vitu nitawashauri wafanye. Kabla sijatoa ushauri namna ya kufanya ili wabaki salama, kwa sababu hapo wana nguvu za kichawi.
Kwa sababu kuna yani mimi nataka niwaambie watu hichi kitu ni very very important sana. Unapokuwa upo kwenye usichana wako, kuna watu wanasubiri ile siku ya kutolewa usichana wako wakuharibie maisha. Ukitolewa usichana wako ndani ya ndoa, Mungu anahifadhi mwenyewe. Kwa wale wanaotaka kukufanyia vitu vibaya ili usienjoy, anahifadhi. Ukitolewa nje hapo ni rahisi kufungua milango. Kwa msichana yeyote ambaye katolewa nje hapo, maana yake ni kwamba amefungua milango ya kichawi na ameruhusu uchawi kuingia. Na moja katika madhara ambayo atayapata, atapata uchawi unaitwa sihiru tafriq. Alafu atapata uchawi unaitwa sihiru rabti. Alafu atapata uchawi unaitwa sihiru tafriki, sihiru rabti, alafu sihiru nuhsi. Alafu atapata uchawi sihiru min dhi'afatil quwa. Hizo zote ni aina siri ambazo zinaingia siku ambayo mwanamke anatoa usichana wake, anaziruhusu hizo siri kupenya. Lakini ukitoa ndani ya ndoa unapata kinyume chake. Maana upati hiyo siri. Siru rabti ni nini? Siru rabti ni uchawi wa mipaka. Ni rahisi kuingia pale. Ndio utakuta mtu anaambiwa huyu msichana mwacheni aolewe, lakini hatozaa. Umewekewa mpaka huo. Mwingine anaambiwa atazaa lakini watoto wake wote watakuwa maboga tupu. Mwingine anaambiwa atazaa lakini hakuna mtoto atakayesoma. Mwingine hatozaa kabisa. Siri ndo zinaruhusiwa pale. Sasa ukiwa ndani ya milki ya ndoa, Mungu anahifadhi kwamba wewe umethamini mkataba wake na Mungu lazima akuthamini wewe kwa kuweka ule mkataba. Kwa hivyo jambo la kwanza, wamrudie Mwenyezi Mungu, wamtake msamaha. Kuna vitoto vya 2000 hivi. Vitoto vya 2000 vingi ukivifuatilia. Tena unajua unaweza kukuta mpaka mtoto wa 2006 alafu bikira hana. Sasa 2006 leo tuko 2024, si miaka kadhaa tu hii. Miaka 10 na tu hii, lakini pia zimesha tayari vitoto vya 2000 vingi wakichukuliwa wakiwekwa 80, ndio watu wanasema shehe unawazungumza sana watu wa 2000. Sasa hebu usikilize takwimu. Ukiwachukua watoto 2100 bikira unaweza kuwakuta 10 tu. Wengine wote tamaa tamaa na nini zimeondoka. Kwa hiyo mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuleta tauba maalum. Mungu tusamehe, pengine hatukujua au tulijua tulifanya kwa makusudi tumeteleza. Mungu anapokea toba zote, hata kama umefanya jambo makusudi. Muhimu ukimwomba msamaha Mungu anakusamehe, usirudie rudie tu. Haya, lingine kuna dawa wanatakiwa watumie.
Sawa Sheikh, kabla ya dawa na swali hapo, umesema kwamba siku ile mwanamke ambapo anatolewa usichana wake, basi kuna uchawi hutengenezwa na watu au mahasidi. Swali langu, je, anapotolewa damu sasa, tulizungumzia pale awali, damu ile ambayo inatumika kwa msichana kutolewa kwake usichana wake inaweza ikatumika katika uchawi, watu wakaitumia?
Ya, ile ndio maana nikakwambia umefanya kafara, lakini umefanya kafara na wachawi. Mwanamke anakuwa amefanya kafara, lakini kafanya kafara na wachawi, kafanya kafara kwenye ulimwengu wa kiroho na majini, kwa sababu wao ndio watakaokuwa wanaisimamia sasa ile damu ya kwanza, sababu imetoka. Si unajua kwamba unapokuwa kwenye lile tendo malaika wasogei pale ukiwa kwenye tendo la haramu. Kwa hiyo wanaosogea ni nani? Mashetani. Na aliyekupampu, ujue aliyekupampu mpaka akubali hicho kitu ni shetani, na ana maslahi nayo. Ile damu ya kwanza kabisa ndio inawasumbua wanawake wengi. Kwa hiyo ile ni kafara ameifanya na majini pamoja na wachawi, ambao siri ilikuwa iko hewani tu inasubiri ufanye ile kitu ingie. Kwa sababu ulifanya ndani ya ndoa, ile siri imekufa nguvu. Kwa sababu ulifanya nje ya ndoa, imekubali kuingia. Naam, ni hivyo.
Sawa, ulizungumzia kwenye dawa.
Kuna vitu wanawake wanatakiwa wafanye na wanaume, hasa wanawake ambao wametolewa usichana wao nje ya ndoa, na hizi vitu ninavyovitaja kuwasaidia wao kuondoa hiyo siri nilizozitaja, inasaidia kuziondoa kwa sababu zilishawapiga, inasaidia kuondoa. Kuna nikupe kisa kidogo kidogo ili watu waelewe ninachokizungumza. Kuna mama mmoja, na hii katika mada yangu nilozungumzia kwamba kuna mada kamili nimezungumza inaitwa Siru Rapti, uchawi wa mipaka. Watu waitafute tu kwenye mitandao, ipo kamili nimeizungumza. Kuna mama mmoja alikuja, bwana mmoja alikuja akanambia, shekhe, mimi bwana sijabahatika kupata mtoto, ndoa yangu ni miaka 15 na zaidi. Mada imekuwa ndefu kidogo, lakini sasa tushaifanya mada kamili sasa. Imekuwa sio swali tena.
Watu wanataka kufahamu tu, hamna shida.
Niuliza swali lakini naona sasa tumekuwa tuna mada kabisa kamili. Sio mbaya. Aliniuliza akaniambia, shekhe, mimi nime miaka 15 au 16 hivi hapo kwenye ndoa.
Hajapata mtoto. Nikajaribu kufuata historia yao. Mimi sio ni tabu kumuuliza mtu mke uliomuoa, muoa bikra au unajua unapooa mwanamke ambaye sio bikra, mke wako ni yule mke uliomuoa bikra tu. Kama umeoa mwanamke sio bikra, sio mke wako.
Sio mke wako.
Mke wako ni yule mke uliomuoa akiwa bikra. Iwe ametolewa na mtu kwenye ndoa, yeye katolewa nje ya ndoa, si mke wako, si kazi yako kujisema shesha, si kazi yako. Sasa itauma kidogo wanaume wenzangu zamani, lakini mke wako ule uliomtoa bikra, ambao hujamtoa bikra. Sasa yule bwana, na hata Mtume aliwahi kumuuliza mtu, kuna jamaa alikuja kafurahi, ya Rasulullah inni zawattu, nimeoa leo. Mtume akamwambia zawatta bikran am thayyiba, wewe umeoa bikra, umeoa mtu mzima? Sema zawattu thayyiba. Akasema nimeoa mtu mzima. Mtume akamwambia tazawaji bikran bwana, tafuta bikra. Jamaa akasema kwani? Mtume akasema tulaibuha yulaibuk, utamchezesha atakuchezesha. Shanifahamu. Akazungumza vitu vingi kuhusu raha ya hiyo bikra. Kwa sisi ambao tumeoa wanawake sio bikra wana waume zao hao, sio mke wako huyo. Haya, sasa yule mama, yule baba akaniambia miaka 15 16 hivi hatujapata mtoto. Mimi nikauliza mke wako ulimuoa? Akasema nimemkuta sio bikra. Nikamwambia kuna viapo vya kichawi kwa mke wako, ambapo ndio siru rapti, uchawi wa mipaka umeingia kwa mke wako, umemzuia kupata mtoto. Sasa yule bwana mambo haya haamini sana, alifanya kama kukonviziwa tu na mtu hivi, lakini haamini sana kama kuna mambo hayo. Akaniambia Sheikh, hamna hicho kitu bwana. Kaambia basi faua. Akaondoka, akatafuta tafuta njia nyingine za tiba alizojua yeye, akafanikiwa kupata mtoto mmoja. Akanialika kwenye hakika kama kunitanulia. Sheikh, umesema si vipi, hakuna lolote, njoo kwenye hakika bwana. Nikaenda kwetu, tukamshika mtoto, tukamfanyia dua. Mtoto alipotimiza miezi 6, mama yule akapata maradhi, mama wa mtoto. Maradhi aliyopata ni kansa ya kizazi. Akaambiwa atolewe kizazi. Huku na huku, mama akatolewa kizazi. Yule bwana akajipa hope kwa sababu alipata mtoto mmoja, akajua kumbe kizazi anacho. Wakakubaliana na mke wake, yule bwana akaoe. Yule bwana akaoe mke mwingine ili aweze kupata mtoto. Alipokwenda kuposa, nimeshakaribia tayari ndoa, wiki mbili kabla ya ndoa, yule bwana akapata ajali. Akapata ajali kwenda hospitali, akaonekana kizazi chake kimekufa, hawezi kupata mtoto. Akarudi na mkewe, sasa kama nilikuwa naoa nipate mtoto na siwezi tena kuzalisha, kuna haja gani tena kuendelea na ndoa? Akawa hakuoa. Mtoto wao akakua, wakawa wanamlea kama jicho, si unajua ndio huyo mmoja. Mtoto alipofika darasa la 7 alikuwa ni genius sana. Siku anakaribia kufanya mitihani darasa la 7, wakatoka walimu na wa shule ile pamoja na wanafunzi wamekwenda picnic, wapeleka watoto kama unavyojua wanatoa watoto out. Kwenda kule mtoto wakati wanarudi anavuka barabara, mtoto akagongwa na gari akafa. Angalia situation, mtoto ni mmoja, mmemhangaikia. Mlipokuja kumpata mama akapata tatizo la kansa ya kizazi, katolewa kizazi. Baba anataka kushughulika apate mtoto mwingine, na yeye kapata tatizo la kizazi, kakosa kizazi. Mtoto kafika darasa la 7 amefariki, amegongwa na gari, amekufa. Hapa utaisomaje hii? Yaani ni kweli ndo una bahati mbaya kiasi hicho na mikosi kiasi hicho? Hapana, kuna vitu vya kichawi hapa vilikuwepo. Kwa wao walilazimisha kuvuka mipaka, kuondoka kwenye mipaka waliofungiwa, walikuwa wanalazimisha, ndio matokeo yake akapata hayo madhara. Kwa hivyo dawa hizi zikitumika basi itakuwa ni bora zaidi. Mimi nadhani kama watu watahitaji wanaweza wakanitafuta nikawafahamisha ni dawa gani ambazo wanaweza kuzitumia ikaondoa isiru rapti, na sio tu kwa mwanamke ambaye labda katolewa tu bikira nje ya ndoa. Kuna watu wengine wala hawajatolewa lakini bado wanaishi kwenye mashaka makubwa, wapo kwenye mipaka. Mtu anafanya mambo akikaribia kupata mafanikio tu jambo limeyayuka. Zinapatikana hizi siri kwa watu wengi. Kuna mtu anasema mimi natafuta milioni 5 nikanunue kiwanja. Akifikisha milioni 4,999,000 linatokea janga, ile hela inapungua, haiwezi kwenda. Yaani watu wako wanaishi katika mazingira kama hayo. Kwa wote wenye mifano kama hii Wanaweza kututafuta tukawasaidia inshallah.
Sawa. Swali langu la mwisho shekhe, kwanza maana anaweza nikasema koo bana limekaa vizuri katika yale ambayo yalikuwa bora, labda kwa wale ambao ni niseme wametunza usichana wao mpaka sasa hivi, lakini kila anapotaka kuwa na mtu hata kama anahitaji kumuoa huwa roho yake anakuambia mi yani nakuwa mzito kukubali ndoa au kuzikataa zile barua, lakini bado yuko na usichana wake. Kuna sababu nyingine ambayo ya wasichana niseme ya mashetani ambao wanawaasidi watu kama hao?
Kuwa mzito kuingia kwenye ndoa, hizo pia ni sababu za kishetani. Ziko sababu za kinafsi tu mwenyewe, lakini ziko sababu za kishetani na mashetani. Labda ni leo unaniuliza vitu ambavyo nilikuwa nimeviandalia mada kamili kabisa.
Sawa, basi tuweke
Mada kamili kabisa, yani kwa nini huolewi? Kuna mada kwa nini huolewi? Kwa nini wachumba wanakuja na kurudi? Kwa nini huoi? Kwa nini kila unapojaribu unakataliwa? Yani hiyo ni mada kamili kabisa.
Sawa.
Watu watufuate tu kwenye mitandao yetu watazipata inshallah.
Na mpenzi mtazamaji TikTok pamoja na katika mitandao yetu hii ya kijamii ambako Daktari Sheikh Abalqaasim amezungumzia hilo swala kwamba athari tumezisikia kwa kiroho kwa wale ambao wamepoteza usichana wao kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, lakini pia kwa wale ambao walifanyiwa kwa ukatili hasa ubakaji, basi Mwenyezi Mungu anawasamehe kwa sababu walifanya nje ya wao matakwa yao. Lakini zaidi kwa wale wanaume wenzangu, tunabeba dhima kuanzia pale ambapo tunapoanza kuwatoa bikra ama niseme usichana wao hawa madada zetu, basi tuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha katika yale ambayo tumeyatanguliza na yale ambayo tuliyafanyia asili na ya waziwazi. Niseme tulikuwa na Daktari Sheikh Abalqaasim, tumezungumzia mada kuhusiana na athari gani kiroho kwa mwanamke ambaye ametolewa usichana wake kabla ya ndoa. Mada ijayo tunazungumza kwa nini mwanamke aolewi ama kwa nini mwanaume aowi. Ndio mada ambayo tutakuja kuzungumza nao, tutajua kuna nini ndani yake. Wa ila liqa.